Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mpitimbi hoye! CCM hoye! Kina mama hoye! Tuko hapa kufanya kazi ya kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema nimepeleka fedha huko zikafanye kazi inayotakiwa. Wajibu wetu kama chama sasa ni kuja kuisimamia serikali, kwa sababu viongozi wote wa serikali wanawajibika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hakitavumilia uzembe, ubadhirifu na wizi wa mali ya umma kwa mtumishi yoyote wa serikali hii ya awamu ya sita. Kama kuna mtendaji anafanya shughuli yoyote, chama lazima tukamkague anaifanya hiyo shughuli namna tulivyomwelekeza. Kwa hiyo wananchi, mnapotuona tuko hapa tunapita pita huko, mjue chama kinaenda kukagua utekelezaji wa nini, wa ilani. Lazima tujue umeme unafika kwa watu wetu. Kuna watu wa RUWASA, lazima tuone kero za maji kwa wananchi zinamalizwa, wanatimiza huo wajibu au hawatimizi huo wajibu. Serikali kupitia waziri wa maji imeshatoa fedha kuhakikisha inaboresha miundombinu ya maji safi na salama kwa wananchi wake, na Mheshimiwa Waziri wa Maji atakuja hapa kabla ya mwezi wa 12. Na uzuri wa Mheshimiwa Waziri wa Maji amewasiliana na Mheshimiwa mbunge, wataona ni kwa namna gani wanamaliza kero ya maji au kuipunguza, kwa sababu lazima tukubaliane, maendeleo ni mchakato, hayawezi kuja ghafla kwa muda mmoja, si ndio jamani? Tunakubaliana katika hilo? Na niwaambie kitu kingine, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kazi ambayo ameanza kuifanya ni kazi njema. Kwa nini? Kwanza ni mwanamama jasiri. CCM oye! CCM oye! Wajibu wetu ni nini sasa? Wajibu wa kwanza ni kumlinda Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Huo ni wajibu wa kwanza. Wajibu wa pili ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe hekima, ampe nguvu, ampe umri mrefu ili atuvushe salama katika kipindi chake ambacho anatuongoza katika nchi hii. Jambo la tatu ni kumuunga mkono katika swala la maendeleo ambalo ameanza nalo kwa spidi kubwa.